Leo ni Oktoba 29. Kumepambazuka vizuri, lakini baadaye taifa linaingia katika simanzi baada ya kupokea taarifa ya kusikitisha, taarifa inayomhusu kiongozi mkubwa wa nchi, mmoja kati ya wakuu wa majeshi hapa nchini. Huyu si mwingine ni marehemu Jenerali mstaafu David Bugozi Warioba Musuguri, alifahamika hivyo. Jenerali David Bugozi Warioba Musuguri amefariki dunia leo huko jijini Mwanza wakati akipatiwa matibabu. Watu wengi tumekuwa tukipita barabara ya Morogoro, kuna kituo maarufu kabisa kinaitwa kwa Musuguri. Wapo wachache wanaowafahamu, lakini wengi hawajui jina hili limetokea wapi na mtu huyo ni nani. Nataka nikujuze japo kidogo tu mtazamaji, ili na wewe uweze kufahamu Jenerali David Bugozi Warioba Musuguri ni nani, alizaliwa wapi na atakumbukwa kwa kitu gani? Jenerali mstaafu David Bugozi Warioba Musuguri alizaliwa Januari 4 mwaka 1920 katika kijiji cha Kumuruti huko Masaba, lakini sasa sehemu hiyo inajulikana kama Nyasiroti, akiwa mtoto wa tatu katika familia ya mzee Musuguri wa Nyanzugo. Alipozaliwa alitoa jina la Warioba, ikiwa ni ishara kwamba alizaliwa asubuhi wakati jua linachomoza, lakini baba yake mkubwa Mgendi wa Nzaugo alimuita jina la Bungingo. Akiwa na umri wa miaka 5, mzee Musuguri alihama kijiji, alitoka huko alipozaliwa akahamia Butiama. Wakati huo paliitwa Mukiaro. Jenerali mstaafu David Bugozi Warioba Musuguri alikuwa mtoto wa tatu kuzaliwa katika tumbo la mama yake. Mama yake aliitwa Wakuru wa Kibumbiko, lakini bibi mzaa mama yake pia alikuwa anaitwa Wakuru wa Kigeso. Jina la Wakuru ni jina kubwa sana katika ukoo huu wa Jenerali Musuguri. Mzee Musuguri wa Nzango alikuwa na wanawake 6. Alikuwa mfugaji wa ng'ombe na mbuzi na alikuwa stadi kulinda mifugo yake, kwani yeye na wachungaji wenzie waliwahi kwenda kuwinda simba na waliua simba 18, kitendo ambacho hakikuwahi kutokea tena katika historia ya kijiji hicho. Enzi hizo wanyama wa pori walikuwa wapo mapori ya karibu tu, lakini wao walivuka mpaka Buhemba na kwenda kuua simba 18. Akiwa kijana mdogo hakubahatika kwenda shule. Muda mwingi alichunga ng'ombe na mbuzi wa baba yake, kwa kuwa alikuwa mtoto wa kiume pekee hapo kwao, wengine wote walikuwa ni wasichana. Jina la Bugozi lina maana gani? Jenerali Musuguri kwa maisha yake ya kazi amejulikana pia kwa jina la Bugozi. Jina hili alijiita yeye mwenyewe kutokana na uwezo wake wa kupigana mieleka inayojulikana kwa Kizanaki kama Erigori. Wakati huo Erigori lilifanyika eneo ambalo lilipata umaarufu kwa kuitwa jina lake hilo, yani jina la Bugozi. Historia inaonyesha hakusoma kabisa, lakini unaweza ukajiuliza ili kuwaje kuwaje mpaka akapigana vita na kumng'oa nduli Idi Amini. Ama kwa hakika tunaweza tukasema huyu hasa ndiye alikuwa kiboko wa Idi Amini. Jenerali Musuguri aliingia jeshini katika mazingira tata. Enzi za uhai wake aliwahi kusimulia kwamba kati ya mwaka 1942 na mwaka 1943 katika sehemu ya kilima cha Mutuzu huko Butiama, kuna mama aliuawa kutokana na sababu za kishirikina. Baada ya tukio lile, polisi walifika hapo kijijini na kuwakamata vijana wengi ili wasaidie kubeba mwili wa marehemu kuupeleka Musoma kwa ajili ya uchunguzi. Sasa wakati wakisubiri kwenda Musoma, waliwekwa rumande kwenye boma la chifu. Enzi hizo Chifu Edward Wanzagi Nyerere. Lakini usiku kabla ya safari hiyo, kijana Warioba Musuguri akiwa na umri wa miaka 22 na vijana wengine walitoroka na kwenda Musoma. Huko akajiandikisha Kujiunga na jeshi la KAR. Alipotoroka aliambatana na wenzake Mugendi Nyamatwema na Mkono wa Manzesere, wakatembea mpaka Musoma. Lengo lao lilikuwa ni kujiunga na jeshi. Wakati huo Chief Edward Wanzagi Nyerere alikuwa ametawazwa mwaka 1942 baada ya baba yake Chifu Nyerere Burito kufariki dunia. Lakini baadaye alijiunga na vijana wenzie Mwanza, wengine wakajiunga Morogoro mpaka walipofika depo ya mafunzo hapa jijini Dar es Salaam. Huyo ni David Musuguri. Sasa akiwa jeshini ndiko alipopata elimu ya kusoma na kuandika na akaweza kujiendeleza hata kufanya kazi mbalimbali za kijeshi katika nchi za Canada pamoja na China. Unaweza ukaona namna gani mtu huyu alikuwa jasiri, shupavu na mwenye nguvu. Akiwa KAR alipigana vita kuu ya pili ya dunia ambayo ilimwezesha kupigana katika uwanja wa vita katika nchi nyingi zikiwamo India, Burma, Ushelisheli, lakini Canada mpaka Japan ambako alijeruhiwa kwa risasi kwenye paja lake. Alivuja damu nyingi sana na kupoteza fahamu. Alibebwa na askari mwingine Mtanzania aliyeitwa Marega. Huyu anatoka Ngoreme. Kwa kitendo hicho cha kumwokoa, aliendelea kuwa rafiki yake wa karibu hadi Ngoreme alipofariki dunia. Akiwa huko, miongoni mwa wanafunzi wake ni aliyekuja kuwa kiongozi wa Uganda, Idi Amin Dada, aliyejiunga na jeshi la KAR Kahawa Barracks huko jijini Nairobi. Lakini Jenerali Musuguri pia alipigana vita ya Mau Mau nchini Kenya baada ya vita kuu ya pili ya dunia akiwa na jeshi la KAR. Sasa mwaka 1957 aliongoza kikosi cha wanajeshi kutoka Afrika Mashariki kwenda London, Uingereza kwenye gwaride la Malkia wa Uingereza. Alipeleka historia ya KAR katika Afrika Mashariki, lakini yeye ndiye aliyemkabidhi historia hiyo Malkia Elizabeth wa Pili. Ilikuwa Juni 11 mwaka 1957. Hili lilifanyika katika kasri la mfalme la Buckingham wakati akiwa na cheo cha Warrant Officer Platoon Commander. Alikuwa Mwafrika wa kwanza kuonana na kupeana mkono na Malkia Elizabeth wa Pili wa huko Uingereza. Baada ya uhuru wa Tanganyika Disemba 9, aliendelea kuwapo jeshini na baada ya uhuru KAR ilibadilishwa jina na kuwa Tanganyika Rifles. Jenerali Musuguri baada ya maasi ya mwaka 1964, jeshi la Tanzania liliundwa upya ikawa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ au Tanzania People's Defence Forces, ikiwa na viongozi wa Tanzania wazalendo akiwemo yeye mwenyewe.